Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kuna video bwana hapa ambayo imeweza kupostiwa Zuchu pamoja na Diamond walipokuwa akitoka Kenya siku ya leo wa kurudi zao Tanzania. Unaweza kuwaona hapo bwana katika mwonekano fulani hivi safi kabisa. Komenti za watu hapa kama huyu hapa anasema kwamba poleni sana jamani classmates. Huyu akaja akasema kwamba unakuaga classmate wa kila mtu aisee. Huyu akasema pia kwamba you disappointed Kenyans very much. Anasema kwamba usiwahi kanyaga Kenya tena. Anasema kwamba pumbavu zenu nyie. Kwa kwamba hata Watanzania hatutaki Diamond Platnumz aje huko. Anasema kwamba wasanii wenu mbaki na wasanii wenu chwala. Yakasema pia kwamba leo ndo nimejua kwamba hamna akili. Can you compare Diamond Platnumz with your underground musician? Hell no. Anasema even Diamond Platnumz will never step in your land. Yakasema pia kwamba Kenya ni ya babako, kwamba Kenya ni ya babako ama nani anakujua Kenya? Nyinyi wa bara mna ujinga na ujuaji, ndio maana wakosti tunawachukia sana. Yakasema kwamba tena tumuone huyo Willy anakuja kuomba collaboration Tanzania, maana hatoboi bila Tanzania, mshamba huyo. Kwa sababu kwamba Simba doesn't need or depend on your country. Anasema kwamba huyu akaja akasema pia kwamba kwani si huwa mnamuita wenyewe. Anasema kwamba mnaandaa festival na mnajua hamna wasanii wa maana mpaka aje Diamond Platnumz. Yakasema kwamba msanii wenu muoga oga huyo. Anasema kwamba shauri yake. Anasema kwamba na hatutakuja kumuita tena. Yakasema pia kwamba na hapo unafanya nini sasa, si uende kwa Eric Omondi huko ili mkaungane. Huyu akaja sasa pia kwamba mjinga wewe. Wakenya mna chuki za kizamani. Anasema kwamba hamna lolote kwenye mziki. Kwa sasa kwamba akirudi twakata makende, twachoma na kula wenyewe. Yakasema pia kwamba anasema kwamba hakuna chochote mlichotuzidi zaidi ya maandamano. Tafuteni lugha ya taifa lenu kwanza, ndo mje mbishane na sisi. Yakasema kwamba rudini nyumbani bwana, waacheni wale washamba wa Kenya. Huyu akaja akasema kwamba nyinyi ndo washamba, kwa sababu kwamba hamjui kuimba hata michezo ya mpira huko mko nyuma sana. Anasema kwamba ni maandamano tu. Huyu akasema kwamba mnajua nini, Wakenya ni wasomi lakini mko nyuma sana. Yakasema kwamba anasemaje, can you repeat what you just said in English without crying? Huyu akaja akasema pia kwamba a thousand Kenyan shilling feed you and the entire village. Anasema kwamba for whole year. Yakasema kwamba nyo, anasema kwa usomi gani mliokuwa nao nyie? Mnaishi kwenye madampo nyie. Anasema kwamba nyumba zenu za mabati, lakini talent yenu ni kukimbia tu na maandamano ndo mnajua. Kwa sasa kwamba wewe hamnazo, utaishia kusema kuongea Kiingereza tu, ila hakuna kwamba hakuna kiu. Kazi yenu kuishi kwenye madampo na majumba zenu za mabati. Anasema kwamba hizo na maandamano kulialia ovyo ndo mnachokijua. Kwa sasa kwamba bila kiki hamna hiti yoyote, lazima Tanzania ni artist mfanye kiki ili ngoma itambe. Anasema you have made it. Anasema kwamba so nendeni mkaenjoy. Huyu akaja akasema pia kwamba simfanye na nyie tuone kama zitaenda pia. Huyu akasema kwamba umeelewa kizungu ama umeelewa nini wewe? Huyu akaja akasema pia kwamba kidemu kibovu hiki jamani. Kwa sababu kwamba sio vizuri boss, binadamu wote ni sawa. Alafu tunatofautiana kupenda, hata mkeo kuna watu wanasema ni mbovu. Yakasema kwamba mpe chake. Kwa sababu kwamba huyu akaja akasema pia kwamba ukirudi Kenya tutawachum wewe na hao bouncers wako. Huyu akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nyie ni wajinga kweli kweli, mnataka kiki kwa Simba na hampati. Yakasema kwamba kiki ya nini? Anasema kwamba kujeni ndugu zangu huku stress ni ombaomba. Anasema kwamba Tanzania wachumba tu. Anasema kwamba wake kwa waume leteni vurugu tu wale. Huyu akaja akasema pia kwamba akaja akasemaje huyu? Anasema kwamba dada yenu Tanasha Mbona alikuja huku na akachezewa? Katuzalia mtoto na muda wote Simba akitaka anamleta tena. Anapigwa kisera kisha anatemwa. Yasa kwamba kavaa bonge la msalaba kudadadadeki kama Nabii Tito. Yakasa kwamba bonge la msalaba akanyosha mikono juu. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba na pesa hawarudishiwi. Huyu akasema kwamba kwani hujawahi kusikia ule wimbo wa kiendacho kwa mganga akirudi? Kwa sababu kwamba achana na hawa wa Kenya, kama hawaoni ukubwa Tanzania tunajua kuwa wewe ndiye kinara unayepeperusha bendera mbali. Keep it up Nasib. Yakasema kwamba anapeperusha bendera huko Tanzania, tusimuone Kenya tena. Kwa sababu kwamba Kenya mna mziki gani nyie bwana, msituchoshe bwana. Anasema kwamba nyie hamna kitu bwana, mziki wenu unakuwa kupitia bongo. Huyo Willy Paul mwenyewe nyimbo alizoshirikishwa na wasanii wa bongo, alizoshirikisha wasanii wa bongo ndo zina trend. Anasema kwamba mnajitafuta, acheni kamdomo. Kwa sababu kwamba Kenya sisi sio wanamuziki, Kenya ni wasomi ndio wengi, pole kaka. Kwa sababu kwamba rafu, kwa nini kwenye mmoja unaweka wingi? Jitahidi sana wewe usome. Umesoma Tanzania eh? Anasema kwamba ndio maana hauwezi kuandika kwa umeishia darasa la 7 unachekesha. Kwa sababu kwamba nijibu kulingana na ulivyosema, anasema kwamba nijibu kulingana na ulivyosema wewe mwenyewe. Umesema Kenya tuna mziki gani? Kwamba ulituuliza kwa wingi. Sasa wataka ni kujibu kwa moja. Wewe unajisikiliza lakini okay. Kwa sababu kwamba sisi tushamaliza kazi yetu. Anasema kwamba sehemu gani kuna hela na hela za Kenya tushazichukua. Yakasema pia kwamba wamefika si ndio? Yakasema pia kwamba looking wearing all colors. Yakasema pia kwamba ukweli naipenda sana ikapo. So ndo hivyo.
Puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.